Manze ni sad, ni sad sana. Yaani nikifikiria vitu zingine juu ya wasanii wetu wa Kenya na wale wako na talent, nasikia tu kulia. Honestly speaking. Mnakumbuka msanii mwingine msichana alikuwa anaitwa Adrassa. Adrassa. Huyo msanii nilimwambianga usiende kufanya kolabo na OG, Overweight Galbot. Lakini alifanya kolabo naye. Sasa huyo msanii ako tu Mombasa anakula jaba. Ni sad. Nikiwaambia vitu zingine wacheni, mimi najuanga kitu nasema. Nikiwaambia kama ukikutana na overweight guy, Galbot, Gabun, vile tu utataka kumuita overweight huyo msanii kutoka Ghana. Kama akusaidii kimaisha vingine, wacha. In fact hata hiyo kimaisha anaweza enda kukusaidia na ikuwe swara, because haujui watu wengine wanatoanga energy wapi na wanatoa pesa wapi. Avoid watu wengine. Mi nikafikiri huyo msanii ameenda Mombasa sasa amejipatia distance kutoka kwa overweight Ghana boy hadi Mombasa, ata concentrate. Msanii alikuanga na testimony vitu zimemfanyikia kwa life yake, na mbona unaingilia jaba? Hakuna kitu mbaya kama kwanza we ni mdem na we ni msanii na unakula jaba. Naangalia hivi, nikiangalia Tanzania wako na Nandy, msanii mkubwa sana, alikuja hapa Kenya akalipwa mapesa ile harusi. Imagine Nandy alitoka TZ akakuja Kenya hiyo Mombasa akakula pesa, na huyo msanii Adrassa ni wa Mombasa na hezi itwa hiyo show. Kwa nini? Brand image. Ni sad. Na ni kitu nasemaga wasanii, kukula hizi vitu, we ni mtu mzima, of course umepitisha 18, it's okay, unaweza kula ni maisha yako, but make sure umejisurround na watu wako na vision. Manager wako hatumii hizi vitu. Sasa mi nashangaa, yani kuna stori zingine nimesikia hadi za Adrassa, na ni sad, ni sad. Na kuna wasanii nawaambia wakiisha kukuja juu sawini. Kitu moja wasanii wanafaa kujua ni industry haiishi, ni wewe tu utachapa. Na usikule, unajua the saddest thing about hizi vitu, ukikula kwa kichwa yako unaonaga huwezi chapa. That's the saddest thing. Brain yako inakuangaisha ji clock sijui aje, unaona tu uko sawa. Because ushaikutana na chizi, example poa, chizi anaonaga yesi chizi, wewe ndo chizi umevaa nguo. Unajua chizi akitembea hivi ako uchi na ako majaba matire. Ukikutana naye, ai, anasema wewe ndo chizi. Yeye yeah, anafaa kutembea uchi, wewe ndo chizi. Ushaikutana na mtu ajabu hadi ujaribu kumwambia bro, wacha hizi vitu, anaona wewe uko sawa, yeye ako sawa. Na ukiangalia vile anavaa, hata maisha yake haina maendeleo. Hiyo Mombasa iko na shida kubwa. Pali Gesh aliibiwa ndege akaenda, nikamwambia Obejob akasema yeye ako sawa. Ati hiyo ni kitu sitaisahau. Ngesha ndiye alini address kwa Instagram. Ati majamaa, ati Sabato anasema tina talent. Na niliambia Gesh, omba kazi. Ni sad. Mimi naangalia hivi wasanii vile wanaisha. Sawa? Adrassa nyinyi mnajua mimi nishaisikia ngoma fulani za Adrassa za kitambo. Huyu dem anaweza imba. Sasa ukisikia ngoma zake hata zingine, unajua kuna lazima ukuwe na energy fulani uipass kwa ngoma. Kama una hiyo energy ya kupass kwa ngoma, ndo ngoma ishike watu. Yaani nawaambianga music ni spiritual. Huwezi tu unaishi maisha pia ya kifedule, ukutengemee, utoe ngoma na isonge. Unaona hata hao magangster akina Tupac walikuwa wanaishi maisha ingine mbaya ya crime, yani spirit zao ni zika, yani hiyo spirit ndio inabeba hiyo song. Si ati hivi hivi hao watu magang members hao majuu mlikuwa mnaona ngoma zao hizo, hata wa siku hizi wako na spirit zingine sijui zinakaaje. Hiyo spirit ndo anaileta, unapata watu wanasikia. Ni either music uko na spirit positive ama negative, but music ni spiritual. Lakini kama una hiyo spirit tu uko hivi, uko empty, hakuna kitu utaimbia watu, because music pia inafaa kuwa message. Music, nawaambianga muziki ni kitu unasikia dakika 3, Unaweza lia, unaweza cheka, unaweza kuwa na emotions 1 million na hiyo dakika 3. Unaweza kumbuka hadi mtu wenyu yule alikufa 1962. Movie lazima uone 1 hour 60 minutes ndio ujue hii movie utacheka, hii movie ni comedy, iishe ufeel sad. Yani unajua music achaneni nayo mziki. Nyinyi mnasikia ngadi kwa Waislamu wengine wakubalishi kusikia mziki, lakini movie wanaona. Mziki si kitu ya kuchezea ati utakuja tu hivyo kama life yako haina order. Sasa angalieni, mnasemaga mimi ni mtiaji, Adrassa yuko wapi? Ni swali tu because haimaanishi ka uko Mombasa, uko Meru, kama wewe ni msanii mkali hata ukitoa ngoma wapi itasonga. Tunasikia ngoma za TZ zinafika hapa, ngoma za Niger zinafika hapa, ngoma za USA zinafika hapa. Kuna ngoma za Niger ziufika USA, ngoma za Puerto Rico ziufika USA, ziufika Niger. Music ina travel, so haimaanishi pali uko. Adrassa ako wapi? Nilikuwa naona clip ingine, sijui ni city gani huko USA. Hey, hizo drug hao watu wa USA wanatumia ndo watu wa Mombasa wanatumia. Unaona watu wa Mombasa ni kama wana Walking Dead. Ni kama hivi yani we. Ah, mimi nasema never say never. Kuna vitu drugs zingine siwezi weka kwa mdomo yangu hata kama ni kuexperiment kae. Unajua unasikianga mtu anatumia drugs zingine unashanga ulianzaje? Kama Vias, ulianzaje? Unajua ukisikia mtu anatumia bangi sawa, mtu anatumia jaba sawa, inauzwa bangi, tunajua iko kila mahali, hadi kuna mahali bangi imekubalishwa kuuza. Mtu anakunywa pombe unamwelewa, mtu anavuta fegi, umefikaje unatumia H? Umefikaje unatumia cocaine? Adrassa na siadi zile zingine anatumia. Mi nimesikia kwanza, hata nikajishika hivi nikasema what? Yaani msanii umefika mahali hata ukienda studio lazima ushike jaba, ati hapo ndo inspiration. Hakuna, niliwaambia hakuna kitu kama hiyo. Kama we ni creative, we ni creative. Hii talent ni kitu unazaliwa nayo. Jua kitu hiyo, talent ni kitu unazaliwa nayo. You don't need to use something for you ndo ukuwe talented. Talent iko ndani yako. Jesus akisema ile parable ya talents alikuwa anasema, yani inamaanisha hizi ni vitu already tuko nazo kwa hii world. So kitu God amekupatia unafanyia nini? Na ndio maana watu wengine unapata walikuwa na talent wanaisha, watu wengine wanaendelea. Ni Mungu amemnyang'anya because aliona wewe utumii, because utaendaje tu ma drugs na wewe ni msichana. Nimesema Adrassa, kama unaitwa Adrassa sawa, but ni sad, wale wanajua wanajua. Ni sad nikiwaambia kaeni mbali na watu wengine. Si kuna mapolitician wakipatianga watu hapa do tuna complain. Hujui pale mtu anatoa pesa yake, hujui pale mtu anatoa energy. Wewe unaenda tu hapo. Na kolabo zingine nilishawakataza. Kuna kolabo zingine unafanya finish, umeisha. Ma, you're finished, you're finished man. Juu ya kolabo. Na ungeendelea tu peke yako labda ungesucceed vihatara.